Bwana, asubuhi mimi leo niko na washikaji zangu nazungumza kile ambacho mmekitazama. Mmetazama namna ambavyo jana Almas Kasongo ameeleza kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Azam utachezwa Azam Complex, tofauti na kama ambavyo Young Africans walikuwa wameomba mchezo wao uchezwe Benjamin Mkapa. Lakini pia mmetazama mchezo wa leo Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unapigwa pale visiwani Zanzibar majira ya saa 2 usiku, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, kwanza tuanze na mchezo wa leo. Hivi Yanga leo si papatu papatu ama wanajuana wale?
Kama watachezesha vizuri basi Singida wanaweza akachukua pointi 3, lakini kama wataviamua mipira yao hii offside goli, Yanga atashinda. Kama kihalali basi mpira dakika 90.
Sasa nyinyi ambao mnakimbilia huko mashabiki wa Simba kihalali vipi yani?
Tanzania hakuna marefa kaka. Tanzania kuna mtu anabebwa. Tukitaka mpira wa halali, Yanga Simba hawawezi kushinda. Lakini kama tukiamua tucheze mpira ule wenyewe, tutapata tabu. Lakini sasa wenzetu hilo hawana. Wewe angalia mechi ya Coast. Juzi tu hapa, mfano juzi tu. Offside mtu anapewa goli, wanashangilia. Na refa yupo hapa pembeni. Sisi kutayarisha mtu ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea. Marefa si hatuna. Tuache kubebana na viongozi wetu wa CAF wa nini TFF wakae wajiangalie, wajitathmini hao marefa wao. Alafu unatangaza eti ligi bora Tanzania ya 6. Wapi na wapi? Tunachekwa. Na ndio maana Azam wakwambia huu mpira kivyetu vyetu. Kwa hiyo usiingilie. Ni hayo bwana.
Bwana, eti mzee wangu, huu mpira wetu sisi kivyetu vyetu.
Ndio. Kwa sababu haona maamuzi yaliokuwa sahihi. Marefa wote wanategemea timu zao, wanaonesha ushabiki wao kwa timu zao. Marefa wa Tanzania, Simba na Yanga, marefa wote wanaonesha ushabiki wao. Hawako fair kwa hiyo.
Mbona watu wengi wanalalamikia marefa?
Ndio kawaida, ndio ilivyo. Kwani wewe ulijui hilo kama mwandishi? Na wewe una ushabiki wako vile vile. Wewe mwenyewe mwandishi una ushabiki wako katika timu hizi mbili, Simba na Yanga.
Mashabiki wengi wanalalamika. Bwana, mashabiki wa Simba wanalalamika hivi.
Kwa nini? Sio mashabiki wa Simba. Jana mwenyewe simeona mechi. Vile vile penalti imetolewa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hawa marefa wetu wanakuwa na kama alivyosema huyu amekwenda, watu wanakwenda na kazi yao maalum, yani washaambia bwana nenda kamuue kamnyonge fulani, naye anakwenda ananyonga kweli, anachinja kabisa, sio kunyonga, maana yake anachinja.
Yaani akipewa maelekezo anatimiza kwa kiasi kikubwa, kwa 100%.
Alafu sasa mpaka watu wanajisahau, wanakuambia kabisa tumemaliza mchezo saa 9 usiku. Sasa saa 9 usiku watu wamelala, wewe unamaliza mchezo. Sasa uoni kama tayari washapewa kazi maalum hizo?
Bwana, malalamiko ni yamekuwa mengi.
Watu hawalalamiki, watu wanachohitaji haki itendeke. Tatizo ambalo lipo, watu wameinvest pesa nyingi sana kwenye mpira, pesa ambayo watu wangeamua kupeleka kwenye biashara zao wangefanya mambo makubwa na makampuni yangekuwa yameendelea katika kiwango kikubwa, lakini wameinvest kwenye mpira, wanaamini lengo lao ni kuunyanyua mpira wa nchi. Sasa tushirikiane katika kuunyanyua mpira wa nchi. Kama wawekezaji wanafanya kazi kubwa alafu kuna watu wengine hawatimizi majukumu yao, hili ndio tatizo. Marefari wa nchi hii tulisema msimu uliopita, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi ikaja kututhibitishia tunakuja kuanza ligi kivingine, tunaamini tunaweza kwenda kufanya vitu tofauti, lakini katika hakika kama kuna msimu marefa wanakera, marefa wanawaumiza watu, basi ni msimu huu. Na nilikwambia wiki iliyopita Bwana Mkomwa, marefa wa nchi hii wanakoelekea, ipo siku wanaweza kusababisha amani ya nchi hii ikavunjika, kwa sababu mpira umebeba mioyo ya watu, mpira umebeba mapenzi ya watu. Watu wanaacha shughuli zao, watu wanaacha kazi zao, wanakwenda viwanjani wapate burudani. Anakuja mwamuzi na matokeo yake mfukoni. Kuna siku inawezekana mwamuzi asitoke uwanjani au mashabiki wa timu na timu wakafika mahala yakatokea yanayotokea Ghana na mataifa mengine. Tunawaomba bodi ya ligi, tunaomba kamati ya waamuzi walisimamie hili, wakatende haki, vinginevyo mpira nchi inaweza ikasababisha Tukaenda kwenye machafuko wakati taifa letu linasifika kwa amani.
Hai bwana, sawa. Bwana, mechi ya Azam ambao watakuwa wageni dhidi ya Yanga inaenda kuchezwa pale Azam Complex. Mwanzo Yanga waliomba Benjamin Mkapa, lakini bodi ya ligi wamewekea ngumu, wanasema uwanja wa Benjamin Mkapa upo kwenye matengenezo. Ni sawa?
Ni sawa kwa sababu taarifa ya kwamba uwanja ule hautumiki sio ya jana wala sio ya juzi, ni taarifa iko muda mrefu. Ule uwanja unatumika kwa matukio makubwa, matukio maalum, labda ikitokea kuna dabi, kuna mambo mengine, lakini hizi mechi za NBC, mechi sijui za FA tayari tulishapewa maelekezo. Kwa hiyo hata sikuelewa Yanga walikuwa wanakwenda kuomba uwanja wa Benjamini wakatafute nini wakati maelekezo yalishakuwepo. Hii ni dalili kuonyesha kwamba kuna viongozi hawafanyi kazi yao kwa weledi, wanatafuta tu sababu ya kwenda kumtupia mtu lawama ikitokea la kutokea, kwa sababu uwanja ule tayari tushaambiwa uko kwenye matengenezo. Labda ikitokea timu ya taifa, na hata hiyo timu ya taifa yenyewe tushaambiwa sasa hivi inaweza ikapelekwa huko Chamazi ili uwanja ufanywe marekebisho. Sasa kama timu ya taifa inapelekwa Chamazi, we Yanga unautaka uwanja wa Benjamin Mkapa nani?
Wanastahili kulalamika Yanga?
Yanga wanastahili kulalamika kwa sababu kuna kitu labda walikuwa wanakitafuta, kwa sababu kama alivyosema watu walishasema kama uwanja huko una matengenezo. Kwa hiyo mechi maalum ambazo mechi kama za klabu bingwa za shirikisho ambazo wataomba zitaenda kuchezwa pale. Sasa leo iweje tena mtu anatoka anaenda kuomba uwanja na yeye uwanja wake ashaje? We Yanga wajui wana matatizo. Walikuwa wametufuata mpaka kwenye uwanja wetu bwana huku Mwenge. Wanataka nao wenyewe. Watu wana kila uwanja wanaotaka wao. Hawa watu gani wanataka wachague uwanja mmoja? Wao washachagua Azam. Ndio wanatakiwa wakacheze huko huko. Sasa wao kila uwanja wanautaka wao. Kila sisi tukienda huko wanaotaka wao. Haya ndio matatizo yao. Hapo watatoka hapo wataenda watalalamika. Wanalalamika nini? Wanasema wao ndio wenye nchi.
Hey, wala sawa washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama hii leo Jumaa na washikaji zangu wengine hapo 92.1 Crown FM. Bwana, mimi kutokea zangu Tandale asubuhi kwenye kile ambacho nyinyi mmekitazama, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.